Bwana Yesu apewe sifa. Ninaitwa Mchungaji Deborah Godfrey Malasi, mwenyekiti wa kongamano kubwa la wanawake waombolezao kitaifa 2018. Kongamano hili litafanyika siku ya tarehe 26 mpaka tarehe 28 mwezi wa 7, ikiwa na maana ni wiki hii Alhamisi. Siku ya Alhamisi tutaanza saa 8 mchana mpaka saa 12:30 jioni. Siku ya pili yake ambayo tarehe 27 tutafanya kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni saa 12:30, na siku ya tatu ya tarehe 28 Jumamosi na yenyewe tutafanya kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni. Tunahitaji kulia kwa pamoja kama wanawake ili kuweza kuomboleza na kuomba kwa ajili ya familia zetu, watoto wetu, biashara zetu, kazi zetu. Na kongamano hili ni branch au ni tawi la mkesha mkubwa dua maalum kwa taifa la Tanzania ambayo inafanyika kila mwaka 31 Disemba pale uwanja wa Taifa. Tunakutanisha Watanzania wote bila kujali dini zetu, madhehebu yetu wala itikadi kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Ndipo mwaka 2009 tulipata baba maono ambaye ni Bishop Dr. Godfrey Emmanuel Malasi ambaye ni mwenyekiti wa mkesha mkubwa dua maalum kwa taifa la Tanzania. Akaona ni vema wakusanyishe wakina mama sawa sawa neno la Mungu katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, anasema kabisa, nami nitasikia kutoka mbinguni na kuliponya taifa lao. Karibu siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa 7, Alhamisi kesho kutwa, ukaribie ili tuweze kuomba pamoja, na tutakuwa kwenye mfungo, maana maombi haya ni very serious. Tunamaanisha tumejitoa, watu wanatoka katika mikoa yote Tanzania wawakilishi, ili kuja kwa pamoja. Tutakuwa kwenye mfungo, tutafunga kuanzia hiyo siku ya kwanza tarehe 26 Alhamisi na Jumamosi na Ijumaa pia, na tunafungulia jioni, na tutakuwa na kitu ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kifungua kinywa. Kwa hiyo karibu, wakaribishe rafiki zako, wakaribishe ndugu zako, na kuna impact kwa sababu mwaka jana tulifanya kongamano hili, karibu wanawake 1000 walikaribia pale Millennium Towers Ntana Hall, na tuliona Mungu akiwafungua. Walikuwa wanaona watoto, Mungu akawapa watoto. Wengine walikuwa waume zao hawajamjua Mungu, lakini kwa kupitia maombi yale Mungu akawafungua. Watoto ambao walikuwa wazazi ambao walikuwa na kilio cha watoto wao ambao walikuwa ni mashoga, Mungu alikwenda kuwabadilisha wale watoto, na sasa watoto wanasema Yesu ni Bwana, wamempa Yesu maisha yao. Tunapomwomba Mungu aliye hai huwa anajibu na atakwenda kujibu kwa sababu yuko Mungu. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.